West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine inayokaribisha tupate kujua kile ambacho Shafii Dauda amekichambua kuhusu usajili wa Clatous Chota Chama kutoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga ndani ya kikosi cha Yanga, huku Clatous Chota Chama yakiwa tayari ni maji ya jioni, nikiwa na maana kwamba umri umekwenda sana, akiwa na umri wa miaka 33 mpaka sasa. Wadau, wapenzi pamoja na mashabiki wa soka wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusu usajili wa Chama kutoka ndani ya kikosi cha Simba kujiunga na kikosi cha Yanga, huku baadhi ya mashabiki wa kikosi cha Simba wakiamini kwamba Clatous Chota Chama ni msaliti, mambo ambayo amefanyiwa na kikosi cha Simba, kwa nini leo aende akasaini ndani ya kikosi cha Yanga? Lakini wengine pia wanaamini kwamba Chama ni wakati wake sahihi wa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu Simba inajengwa upya na wachezaji ambao wanakuja ni wa umri wa kawaida ambao wanakuwa na viwango bora sana. Kwa hiyo Chama hata angeendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba angeendelea kukaa benchi. Lakini Shafii Dauda yeye anasema nini kuhusu usajili wa Clatous Chota Chama? Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Shafii Dauda anasema, binafsi sikuona umuhimu wa Yanga kumsajili Clatous Chama mwenye umri wa miaka 33. Nafasi anayocheza Chama kwa kiwango chake cha sasa sioni anachokwenda kuongeza kwenye kikosi cha Yanga. Huu sio usajili pendekezo la kocha Miguel Gamondi. Shafii Dauda yeye anaamini kwamba usajili wa Chama ndani ya kikosi cha Yanga sio pendekezo la kocha mkuu Miguel Gamondi. Hivyo basi huenda hayo yakawa ni mapendekezo ya rais wa klabu ya Yanga, lakini pia viongozi wengine, lakini sio pendekezo la kocha Miguel Gamondi ambaye yeye ndiye injinia wa kuiongoza klabu ya Yanga ambayo imekuwa na matokeo mazuri takriban misimu mitatu mfululizo ndani ya kikosi cha Yanga. Na Clatous Chota Chama yeye akiwa ni mzaliwa wa Juni 18, 1991, ana umri wa miaka 32, raia wa Zambia, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani: kiungo mshambuliaji, winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia, akicheza vilabu mbalimbali nchini Zambia kama Nchanga Rangers Football Club, Zesco United Football Club, Ittihad Alex pamoja na Lusaka Dynamos. Lakini pia akajiunga na kikosi cha Simba Juni 1, 2018, baadaye akajiunga na klabu ya RS Berkane Agasti 16, 2021, baadaye pia akajiunga na kikosi cha Simba Januari 14 mwaka 2022.